بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Ad'iyah wal-Adhkar لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله. قال: الدعاء الوارد ما بين التشهد والتسليم. دعاء zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallam baada ya tashahud, baina tashahud na salam. قال: إن من المواطن التي يستحب للمسلم أن يتحرى فيها الدعاء في الصلاة ما بين التشهد والتسليم. Na hili ni jambo ambalo wengi wetu kwenye ghafla, kuwa katika sehemu ambazo atakikana Muislamu ajibidishe sana kuomba dua ni baina ya tashahud na salamu. Ni mahali ambapo dua pia hukubaliwa sana, mbali na sujud, baina tashahud na taslim. Kwa sababu ukiangalia mwanzo wa tashahud wamsifu nani? Allah subhanahu wa ta'ala, kisha wamswalia Mtume. Na hizi ni katika adabu za dua, kumsifu Allah, kumswalia Mtume. Baada ya hapo atakana fanya nini? Uchukue ile fursa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua. Na hivi ndivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema: فقد ثبت في الصحيحين عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم علمه التشهد ثم قال في آخره. Mtume sallam alimfundisha Ibn Mas'ud التشهد, kisha akamwambia mwisho: ثم ليتخير من الدعاء أعجبه إليه فيدعو, kisha achague katika dua kile kinachompendeza yeye kumuomba Allah na amuombe. Wa fi riwayatin limuslimin thumma liyatakhayyar min almas'alati ma sha'a, kisha achague katika dua kile anachotaka amuombe Allah baada ya tashahud. والأولى بالمسلم في هذا المقام أن يأتي بالأدعية المأثورة عن النبي صلى الله عليه وسلم. Na aula zaidi katika sehemu kama hii ni kuwa Muislamu awe ataleta dua zilizothubutu kutoka kwa Mtume sallam. Wa in daa bi ad'iyatin ghayriha la mahdhura fiha, na ikiwa ataomba kwa dua zisizokuwa hii dua, hizi dua zilizothubutu kwa Mtume sallam, hakuna makosa katika hilo. Fala ba'sa bidhalika, haina neno. Kwa mfano mtu ana shida zake mwenyewe akawa atamuomba Allah, ama ana jambo lake ataka kulifanya akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amsaidishie, la bas. Sababu kwa mfano wewe una shida fulani, haimaanishi hiyo shida fulani uliokuwa nayo imethubutu kwa Mtume sallam alikuwa akiomba dua hiyo. Kwa hivyo wewe utajiombea kile unachokitaka, haina neno. Ingawa zaidi hapa takana mtu ashikamane na adhiya za Mtume sallam. Tutaona ni kwa nini. Ukitizama adhiya za Mtume sallam zina khairi nyingi sana. Kwa mfano, قال: وفيما يلي ذكر لبعض الأدعية المأثورة في هذا المقام. Hapa tataja baadhi ya dua zilizothubutu kutoka kwa Mtume sallam. Fi sahihain عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا تشهد أحدكم فليستعذ بالله من أربع. Mtume sallam asema anapoleta tashahud mmoja wenu basi na ajilinde na Allah kutokamana na vitu vinne. يقول: اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. Haya mambo manne. قال: وقد ذهب بعض أهل العلم إلى القول بوجوب هذه الاستعاذة قبيل السلام. Baadhi ya wanawavyuoni wamekwenda kuwa ni wajib kuleta hii dua kabla ya salamu. وجمهور العلماء على أنها مستحبة وليست بواجبة.
Lakini wengi katika wanaoviona kusema la, bali hii yapendekezwa, wala alla rajih qaul aljumhur, kuwa sio wajibu, bali yapendekezwa mtu kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala hii dua. Qawluhu min adhabi jahannam, jambo la kwanza kabisa ambalo wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akulinde nalo ni adhabu ya moto wa jahannam. قدم التعوذ من عذاب جهنم لأنه الغاية التي لا أعظم في الهلاك منها. Ametanguliza hapa kujilinda na Allah kutokana na adhabu ya jahannam kwa sababu ndiyo upeo wa maangamivu. Hakuna kuangamia kukubwa kama mtu kutiwa ndani ya moto wa jahannam. Innaka man tudkhilin nara faqad akhzaita, hakuna zaidi. Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyama ala dhalika huwa alkhusran almubin. Hakuna khasara wal billah kama mtu kuingia ndani ya moto wa jahannam. Na Allah subhanahu wa ta'ala hili amelionya sana katika kitabu chake. Adhabu ni kali mno ndani ya moto wa jahannam. Hapa duniani wenyewe ukiuona moto uonaje? Na huu ni moto mdogo sana kipima na moto wa jahannam, kitu kidogo sana. Hao watakuwaje hawa ambao waishi ndani ya moto wa jahannam, ndani yake adhabu zote? Inna ladaina ankalan, kuna adhabu aina mbalimbali ndani ya moto wa jahannam. Wa jahima, kuna marungu kule ndani, kuna maji ya moto wanaokunywa waliyadhu billah, kuna zaqum, kuna malaika ghiladun shidadun wako pale ndani, kazi yao kuwaadhibu wale watu wako ndani ya moto wa jahannam. Na'udhu billahi minan nar. Ndio maana Mtume salama akatanguliza, sababu hakuna jambo ambalo laangamiza limefika upeo wa maangamivu ya mtu kama kuingizwa ndani ya moto wa jahannam. Wa jahannam ismun linnar allati a'addaha Allahu lilkuffari yawm alqiyama. Na jahannam ni jina la moto ambao Allah ameuandaa. Wattaqun nar allati u'iddat lilkafirin, amewaandaa waandalia waliokufuru. Qala wa qawluhu wa min adhabil qabri, kinachofuata akamuomba Allah amlinde kutokamana na adhabu ya kaburini. Fihi anna adhab alqabri haqqun, na hapa kuna dalili ya kuwa adhabu ya kaburi ni haki, ni kweli watu ambao watakuwa ni wakosefu wataadhibiwa kaburini, na'udhu billahi min adhab alqabr. Wa anna almuslima yanbaghi alayhi an yata'awadha billahi minhu, na kuwa muislamu yampasa ajilinde na Allah kutokamana na adhabu ya kaburi. Kwa hivyo adhabu alqabr ni haki, na wako leo aqlaniyun ambao wapinga adhabu alqabr, wasema kuwa hakuna kitu chaitwa adhabu alqabr, story tu hizi, hakuna adhabu alqabr. Kuna kizere kimoja chaitwa sijui nani Kayali, sijui Kiale, sijui nani, kizee kile watu watumia na klipu zake ajifanye mwanasayansi kweli, mrongo huyo mzee, na sijaona. Yani aweza kutia aya shekhe mahali sipo kabisa, alafu subhanallah kile kizee chajifanya kikali kweli. Naona klipu moja sasa, zile video zake akizituma kwenye YouTube huwa zatiliwa ile twaje kidole chini ile, jamaa wazichukia. Ati chasema wa haula'il kafirin, yani kafiri wewe ukitia thumbs down kafiri, akufurisha mpaka mtu akimtilia, yani hakuipenda ile video yake. Salala. Alafu watu watumiana maarufu, ile mzee ajifanya azungumza mbu yuko hivi, tuwatakia nini? Si mbu tampiga kofi akija, yuko hivi yuko vile, wesh darwesh khusna shoro, akija tamtilia dawa ya mbu afe. Wajua yule mbu sijui, akhi, hebu tuache bwana, watu wana mambo mia. Fikiria ilmu hii kubwa ile iko katika sheria, we hujui mambo ya swala, hujui mambo ya zaka, hujui mambo ya haji, hujui mambo ya nini, mta kushughulisha watu na mambo mengine ya kijinga kijinga hapa. Najua watu wengine la hii science of the Quran, hebu tuacheni jamani. Kwani hamtosheki Ibn Kathir ashazungumza na mwalazimisha mambo hayamo bwana.
Na hii ndio impelekea watu sasa hakuna tena tafsiru al-Qur'an. Sasa inkuwa aona mtu akisoma tafsiri ya Ibn Kathir manani mambo ya kawaida kawaida, atakatoe mambo ajabu ajabu na nini. Haya mambo siku hizi yameenea kweli kweli kila mahali. Kuna wengine mpaka leo hawajatosheka kuwa ardhi na mbingu zinaumbwa khalas, wa inna la musiun, kwa kila siku ardhi na mbingu zapanuka tu. Mtachekwa nyinyi, mwalazimisha aya hata haizungumzi maana yayo kabisa. Sasa mtaka kusema maana hizo hawakujua masahaba, Mtume sana makueleza maana hizo, wala masahaba wala tabi'in, wafasiri wote wa Qur'an hawakujua. Mje mjue nyinyi leo kuwa inna la musiun maana yake ni hiyo. Na nyingi na nyingi utaona wafasiri namna hiyo. Sheikh Ibn Uthaymeen alishambulia kweli. Tuna lazima tosheka wewe na tafsiri, iko tafsiri Tabari, Al-Qurtubi, Ibn Kathir na wengi katika maulama wafasiri Qur'an katika salaf. Hatukuyaona haya. Hebu nenda kasome tafsiri ya Saadi, kusoma tafsiri Ibn Uthaymeen pia na tafsir katika muasirin rahimahullah, na tafsiri ya Qur'an takriban yote. Nenda kasome uone kama hizi khuzabalat wazitaje, wanaoviona na akili zao hawataji hizi khuzabalat. Lakini leo watu wamerengwa na mambo kama haya, wakalazimisha aya inamaanisha hivi, hii sasa hivi ndio watu wamvumbua hii. Nani ankwambia hayo tunataka sisi? Wavumbue wasivumbue, hii dunia ya akhi nani? Alhasil, wengi hao katika aqlaniyun wakawapeleka kuwa hakuna adhabu alqabr. Kwa nini? Mbona tukimfungua maiti tumuona vile vile? Wewe wafikiria ungelikuwa muona waadhibiwa kungelikuwa na ghaib tena? Ingelikuwa imani za watu ni ittirari, sio khiari. Allah subhanahu wa ta'ala ataka sisi tuamini wenyewe, kwa sababu kwani haiwezekani Allah kuleta malaika wakaanza kutandika watu wote ambao waamini? Si kitu kikubwa kwa Allah. Aweza kusema tu malaika hebu shukeni piga watu paka waamini, yawezekana. No, lakini Allah amekupa khiari, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, lakini akwambia inna a'tadna lilkafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira. Wewe mwenyewe amini, fuata. Ingelikuwa leo watu wasikia adhabu al-qabr, subhanallah. Hebu fikiria kwa mfano, waliyadhu billah, babake mtu aadhibiwa pale, jamaa atamwambia la, babako alikuwa muovu kweli wewe, utaishi vipi aibu hizi? Subhana arhamar rahimin. Hakuna mtu ajua chochote kinachoendelea katika makaburi. Ukienda waona kimya, we hapo chini hapo hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyomo chini ya ardhi. Hakuna anayejua. Sababu lau kama tungelijua sisi hata kuzikana. Wewe wafikiria kwa mfano wambeba maiti akwambia mwanipeleke ya waila, wafikiri mtambeba mwanzo huko kumbeba, mtambeba tupa maiti kila mtu zake, nambari 11 huyo, hakuna mtu atabaki pale. Sasa nyinyi mwazungumzeni, hii ni ghaibu. Na hapa ndiyo kwa tofautishwa baina ya mu'min na kafir. Katika sifa kubwa ya mu'min ya kwanza iliyotajwa katika suratul Baqara, alladhina yu'minuna bil ghaib. So, mambo hatuyaoni sisi, tuamini. Maadamu Mtume sallama amezungumza na akasema, sisi tuamini. Sisi tuamini malaika wako, hatuwaoni malaika, lakini ni nguzo katika nguzo za iman, tuamini. Sasa ndio useme kuwa hakuna kitu chaitwa malaika. Kwa nini? Kwa sababu sioni. Basi utakataa mingi, hata akili yako ione. Mwenda wazimu wewe. Lakini kipasulio kwani nikuulize swali. Nyinyi mshaona hawa watu ni wenda wazimu barabarani watembea. Akipasuliwa kitu yule hana brain hapo kwenye kichwa chake. Kwa nini haifanyi kazi kama wewe mwenye akili? Na kile kile kitu ambacho wewe unacho yeye anacho. Kitu gani kinamfanya yule mtu awe vile? Wewe hupate ibra. Kwa sio kila ambacho wewe hukioni ukasema kuwa hakuna. La. Hii ni katika jahil. Kuwa kwa sababu mimi sijui basi hakuna. Wengine wajua. Na yawezekana watu wakaona na wakasikia adhabu al-qabr. Yawezekana? Naam, yawezekana. Yawezekana kwa kiasi fulani. Kwa nini watu washaona mangapi katika yale maajabu yanayotokea katika makaburi? Na watu ambao wameishi katika asri hizi washaona mtu mara abebwa tariku sala akitumbukizwa pale ndani, mzito maiti nini kitu kama hizo. Waeleza wale wanaosha maiti Saudia, waeleza mambo ambayo wanayaona kwa macho yao mengi tu.
Lakini alhasil tuishi katika asri ya watu wajifanya wana akili. Hii akili ni mahdudi ikhwani, kama vile macho yako wewe waona, lakini kuna mahali itafika huoni tena pale, sasa ishafika mahali sioni. Ndivyo ilivyo akili ya mwanadamu. Wallahi lau kama utafikiria ukasema kuwa sijui siku ya kiyama itakuwa vipi, itakuwa vipi, katika akili yako kasira waweza kusema haiwezekani bwana, mizani yapima amali, amali zapimwa vipi? Ngoja utaona siku hiyo. Wanadha'u almawazin alqist liyawm alqiyamati fala tudhlamu nafsun shay'an, hata ikiwa mithqala dharratin min khardalin ataina biha wakafa bina hasibin. Zitakuwa vipi utaona siku hiyo. Sisi tuamini kama alivyotueleza mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ndipo panapotofautishwa baina ya mu'min na kafir, al-imanu bil ghaib. Tuamini ghaib, tuamini yote aliyotuambia Mtume sallam, bila shaka yatakuwa. Kwa hivyo hizi akili za kutoka pipani leo zimekuja kwa baadhi ya watu ambao tena ni Waislamu kusema kuwa hakuna adhabu al-qabr kwa sababu akili yangu haikubali. Eti mtu ataulizwa maswali na Munkar na Nakir. Hadithi yasema nini? Fayujlisanihi, watamketisha. Sisi tumemwekea bao na mchanga juu, ataketi vipi? Subiri wewe utaketishwa, utajua. Alafu itakuwa wakati ule ushapita sasa. Ule wakati hii ni akhira, ni mambo ya ghaib, hakuna anayejua namna ilivyo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi tunajua kwa kadri ya vile Allah alivyomteremshia wahi mtume wake sallam, akatuambia. Zaidi ya hapo sisi hatujui maisha ya barzakh yako vipi, Allahu a'lam. Wewe subiri, si muda mrefu utakwenda, kisha utajua yako vipi mwenyewe mwenyewe utakuja kujua kule kumbe watu waadhibiwa na wengine wako kwenye neema. Wale ambao waliamini wakamkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamfuata, hawako kwenye khairi. Na'udhu billahi min adhab al-qabr. Sisi tuamini adhab al-qabr haq kama alivyosema Mtume sallam. Tena wa qawluhu wa min fitnati al-mahya wal-mamat, ay al-hayat wal-maut, na fitna ya uhai na umauti. Wal-muradu at-ta'awudh min jami'i fitan ad-darain, kujilinda na Allah kutokana na fitna zote za nyumba hii ya dunia na akhira. Fi alhayati min kulli ma yadhurru bidini al-insan au badanihi au dunyahu. Hapa duniani mwanzo kila ambacho chamdhuru mtu katika dini yake, mwili wake na dunia yake, Allah akulinde nacho. Wa fil mauti min shadaidihi wama yakunu ba'dahu min ahwal, na katika mauti ile shida ya mauti ya naza ya kutolewa roho na yale yanayofuata mbele yake katika mambo mazito. Laqad khalaqna al-insana fi kabad, kuna mambo mazito huko mbele mengi tu yamongojea mwanadamu, safari ndefu kuanzia kaburini mpaka huko mbele kwenye hisabu, kuna mambo mengi mazito. Wa qawluhu wa min fitnati al-masih ad-dajjal, na hapa pia tukapata wenye akili hapa. Leo kuna watu wakanusha kuwa atatokea mtu aitwa Masih ad-Dajjal. Nyinyi hamkuelewa maana Masih ad-Dajjal si mtu, maana yake ni huu urongo unaoendelea media hii, si akhi. Masih ad-Dajjal ni mtu. Kwa hivyo Mtume sallam alipokuwa akishuku Ibn Sayyad kuwa yeye ndio Masih ad-Dajjal, alikuwa hajui kama ni media, mpaka akawa yomtahini nani? Ibn Sayyad. Hadith sahih. Ibn Sayyad alikuwa kijana wa Kiyahudi, kuhani. Mtume sallam alikuwa akishuku sana huyu ndiye Masih ad-Dajjal, mpaka akiwa akimtahini, madha khabbatu lak, qala ad-dukh ad-dukh. Mtume sallam alikuwa ficha dukhan, akasema ikhsa falan ta'du qadrak, wewe ni kuhani tu, kumbe una lolote. Umar akamwambia Rasul, da'ni aqta unuqa, niache nimkatilie mbali kichwa kijana. Akamwambia da'ahu ya Umar, in yakun huwa falan tusallat alayhi, ikiwa huyu ndio Dajjal mwenyewe huwezi wewe kumuua, atakayemuua nani? Ni Isa alayhi salatu wassalam. Na ikiwa si yeye utapata nini kwa kumuua mtu ambaye atakuwa mdhulumu? Si yeye, achana naye, achana naye. Na Ibn Sayyad maarufu fi tarikh, yuajulikana mpaka akasilimu, ikawa ndo hoja yake atumia, asema Masih ad-Dajjal kwa ni Muislamu, mimi sina silimu. Ikawa yuingia Makka, yufanya tawaf, siku moja afanya tawaf kuna Ibn Umar, Ama mmoja Abu Dharr, mmoja katika masahaba akamwambia, si wewe unsoma Mtume sallam asema ad-Dajjal la yadkhulu Makkah wal Madina wa ana atufu fi Makkah, mimi sasa hivi nafanya tawaf niko ndani ya Makkah. Fallahu a'lam, ni yeye ama si yeye, Allahu a'lam. Lakini huyu Masih ad-Dajjal ni mtu binadamu. Al-Masih ad-Dajjal huwa manba'u min manabi'i al-kufri wad-dalal, chimbuko katika machimbuko ya nini? Ya ukafiri na upotofu. Wa masdarun min masadir al-fitan wal-awjal, na ni masdar katika masadir za fitna na hofu na mambo ya kutia hofu. Yakunu khurujuhu ala an-nasi fi akhir az-zaman, kutoka kwake kwa watu itakuwa katika zama za mwisho, katika alamat as-saa al-kubra, alama kubwa za kiyama, mojawapo ni kutoka kwa nani? Ad-Dajjal. Na Mtume sallama akamueleza mpaka sura yake yuko vipi. Wa huwa shartun min ashrati as-saa, ni alama katika alama za kiyama. Summiya masihan lianna ihda ainaihi mamsuha, ameitwa Masih sababu jicho lake la upande wa kulia ni chongo, yani hana jicho, haoni kwa jicho hili. Fahuwa a'waru ainuhu al-yumna, kwa hivyo ni chongo upande wa kulia. Mpaka kufikia Mtume sana kusema hivi, akaeleza sifa zake namna alivyo, na kuna hadithi nyingi za mzungumzia, alikuwa ana matege, nywele zake kama nini, pilipili koto kabisa. Alafu yuko vipi? Yuko hivi, yuko vile. Yani Allah amemjalia huyu mtu yuatisha kiasi cha kuwa hata akisema yeye kuwa ndio yeye ndiye Mungu kama anavyoatakavyodai, sio? Ilikuwa mtu amwambie tu hebu tengeza mguu yako mwanzo, wewe matege wewe. Alikuwa mtu amwambie hivyo tu, kweli? Amwambie hebu ile jicho lako la upande huu hilo, hebu litengeze kama wewe kweli Mungu. Yeye mwenyewe mushawaha alkhilqa, Allah amempa umbile ili mtihani, lakini kuna watu watamfuata. Yuko katika sura mbovu kama ina, kuna watu watamfuata. Qala wasummiya dajjalan min ad-dajjal wa huwa al-kadhib, ameitwa dajjal, sighat mubalagha, jiongo kubwa ili. Wa fitnatu khurujihi min a'zam al-fitan, katika fitna zote kuanzia kuumbwa kwa Adam mpaka siku ya kiyama hakuna fitna kubwa kama Masihi ad-Dajjal. Na ndio maana Mtume sallam akatuhimiza tumuombe Allah tuhifadhi na fitna hii. Na kuna ahadithi nyingi sana. Sheikh Raslan hafidhahullah katika sharhi yake Al-Adab al-Mufrad Imam al-Bukhari, nafikiri sijui ni mujallad 6 nafikiri, alipokuwa azungumzia amekusanya zile riwaya zote zinazomzungumzia Masih ad-Dajjal na sharh kwa uzuri kabisa. Kwa utapata, ingawa hicho kitabu nikwambia utapata, sijui utakipata wapi, lakini katika kitabu chake amezungumza uzuri, na tuliwahi kusoma hii. Kuna clip tulizungumza kuhusu sifa za Masih ad-Dajjal. Qala wama min nabiyyin ba'athahu Allah illa hadhara minhu qaumahu wa andhara, hakuna mtume yote aliyetumilizwa kuanzia Nuh isipokuwa alitahadharisha umma wake kutokana na Masih ad-Dajjal. Na hakuna mtume alayhi salatu wasalam ambaye amemueleza vizuri Dajjal kama mtume wetu Muhammad sallam. Kwa nini? Kwa sababu atatoka kwa umma wake. Sababu Dajjal atatoka kwa umma huu. Kwa hiyo ndio Mtume sallam akamzungumzia zaidi kwa ukina kuliko mtume yote mwingine, ili hata mu'min ikiwa imetokea basi ajue hizi ndio sifa zake. Na pamoja na hayo yote Mtume sallam akatuambia man sami'a bid-dajjal falyan'a anhu, ukisikia Dajjal ametokea usijifanye jasiri ukaenda, asema kimbia, usimkaribie. Aja mtu ajiona ni mu'min kwa zile fitna anazozifanya mpaka iwamfuata, na wewe wajiona Muislamu, mimi siwezi mimi, ndio wenda huko. Na hii basi ni funzo kubwa kwa wale wanaosema nitakwenda kwa mtu wa bid'a, nitasikiliza yale mazuri, nitawacha mabaya. Hao ndio kina Dajjal wengine hawaja. Mfano wake kama huo, ati nitachuja. Hiyo akili yako onyesha wewe huwezi kuchuja, kwa mazungumzo yako onyesha wewe huwezi kuchuja. Ati nitabeba haya mengine nitayawacha, yale mazuri. Wewe wajuaje kupambanua? Alafu anazungumza hivyo mzuka.
Zuka hajui chochote katika dini. Na mimi nimeona wengi wanaosema hivi wote takriban ni awamu wanaozungumza hivi, hana lolote analojua katika dini, ati yeye ndo atachuja. Hatuonyeshe hicho kichungio kiliotoka sijui wapi, ungetoa wapi wewe? Kichungio ambacho utakivaa kwenye akili yako, utachukua mazuri, mabaya utayawacha. Tuonyeshe kiko wapi hicho kichungio. Ndio hao huenda kisha akaja akaleta fikra mbovu mbovu hapo. Kisha akaja sasa mtu akisema hivyo utamjibu nini? Nilikwambia uende, nilikwambia usikilize, alafu mmoja kusumbua watu. Mtu aweza kutumia klipu nusu saa atisikilizeni alafu mjibu. Huo wakati uko wapi wa nusu saa wewe unawazima kumsikiliza mtu khurafi? Wewe uliupata wapi huo wakati? Ambapo huyu huyu darasa zikitumwa, darasa ndefu kweli kweli. Oh, darasa ndefu. Lakini khurafi waweza kumsikiliza kisha ukatusumbua, utakufa na shubha zako. Ushaambiwa achana nao. Hawa ni dajajila, dajjal wadogo wadogo wale ndio hawa, na wana fitna hawa, na wana shubuhat. Ibtaid minhum. Kuanzia salaf washakwambia mpaka leo, lakini wako watu kufanya mtu wa sunna huku wasikiliza watu wa bid'a. Kwa hiyo ukisikia dajjal ametokea, kimbia, usije karibu naye, usijifanye wajua, utateleza pale, na ukiteleza ndio ushaangamia kabisa, wal billah. Kwa mtu achunge sana. Hadithi zinazofuata insha Allah taala biidhnillah tutakuja.